Kwa jina mimi naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe.
Shaweji Mohamed Kimbwembwe, katika uhai wako uliwahi kukutana na Magufuli na tukaona ukitoa zawadi ya kuku pale.
Ndio.
Taarifa za msiba zilikukuta ukiwa katika eneo gani hivi?
Taarifa za msiba zilinikuta nikiwa Somanga nyumbani kwangu nimelala, nilikuja kugongewa na wananchi kupewa taarifa ya msiba. Wao walikuwa wanaangalia TV, kwa hiyo walivyotoka kule kwenye saa 5 si saa ngapi wakaja kugonga mlangoni kwamba mzee fungua. Nilipofungua akanambia Dr. John Pombe Magufuli amefariki.
Ile Somanga ni Kilwa Lindi eh?
Wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi.
Ndio. Sasa hapo umefika, umeshapata nafasi ya kumuaga Dr. John Pombe Magufuli mwili wake hapa.
Kwa wastani sijaingia ndani, sijapata nafasi kwa sababu foleni ni nyingi mno. Watanzania wenzangu nimewakuta mbele yangu wengi mno, na utaratibu inabidi ufuatwe, foleni, kwa hiyo niko nyuma. Kwa hiyo sijamuona, sijaona mwili wake.
Sasa hii umepokeaje taarifa ya kifo hii?
Kifo cha Dr. Magufuli mimi nimepokea kwa majonzi makubwa ya kiwango kikubwa ambayo hayana mfano, kwa sababu mambo ambayo John Joseph Pombe Magufuli akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kabla hajawa rais wa Tanzania alionifanyia mimi kama mimi na aliyoyafanyia jamii ya Watanzania, lakini na kata yangu ya Somanga. Rais alipofika 2017 mimi nilinyosha kidole. Dr. Magufuli akasema, mzee njoo hapa. Unasemaje mzee? Nikamwambia Dr. Magufuli, naomba utujengee kituo cha afya cha kisasa, kwa sababu katika wilaya ya Kilwa kuna hospitali moja ya wilaya. Haikizi haja kwa sababu wilaya ni kubwa. Wananchi wa Somanga na Watanzania wana mategemeo makubwa kwa miaka miwili kutoka 2015 mpaka 17. Naomba utujengee kituo cha afya cha kisasa. Dr. Magufuli alikubali pale pale, aliahidi pale pale, na kisha Magufuli hivi sasa ninavyosema amemaliza ujenzi wa kituo cha afya na kimekamilika kwa 100% na pointi mbele.
Lakini kama pale kulikuwa na zawadi hivi, ilikuwa ni zawadi gani kwako wewe binafsi?
Mimi nilimpa zawadi Dr. Magufuli ya kuku jogoo. Mke wangu huyu ndiye alikuwa anamfuga pamoja na mimi mwenyewe nanunua pumba nampa.
Ndio, kuku yule alionekana hivi. Nilitaka kujua wewe zawadi gani ulipata kwa Magufuli ya binafsi. Lakini tumalizie hapa hapa kwenye kuku. Kuku yule ulimuweka maalum kwa muda gani ukisema huyu Magufuli akipita hivi au nimpelekee hata Ikulu?
Baada ya Magufuli kuondoka, kuna baadhi ya wananchi wa Somanga wakasema, mzee Kimbwembwe, wewe una busara, unaongea na rais wa nchi unakataa kumuomba nyumba, unakataa kumuomba trekta, unamuomba hospitali. Wananchi wengine walinipongeza kwa kumuomba. Mimi nikasema Magufuli atajenga kwa jinsi ninavyomfahamu. Baada ya kuleta 20 milioni za awamu ya kwanza, mimi nina tundu la kuku dogo dogo. Kuku yule alikuwa mdogo lakini mbegu kuuza. Kwanza nilikwenda kwa Christopher Ngombo ya Gai, mkuu wa wilaya ya Kilwa, kumpa shukurani za Magufuli kuleta milioni 20. Lakini alikuja mkuu wa mkoa kutupa taarifa za hela milioni 20. Zawadi yangu nilimwambia mkuu wa mkoa wa Lindi wakati huo kwamba endapo hospitali hii itakwisha, mkuu wa mkoa Magufuli atakapokuja kufungua, kuku huyu mdogo namfuga, nikifa njoo kwa mke wangu mwambie jogoo yule aliyomwacha mzee Kimbwembwe yuko wapi. Nikiwa hai nitamkabidhi mwenyewe wakati wa kufungua hospitali. Nilimtunza yule kuku na wengine. Hivi sasa mimi ninao kuku wengi tu, mfugaji wa kimaskini, lakini maana mimi rofa. Bahati nzuri baada ya mwaka mmoja na miezi 8 yule jogoo amekuwa mkubwa. Rais amekwenda kumzika Mkapa, anarudi amesimama Somanga. Kwa sababu upendo wangu Mungu anaufahamu zaidi kuhusu Magufuli. Mungu alimfanya Magufuli asimame pale, maana hakulazimishwa, hakuombwa, alisimama mwenyewe. Baada ya kuuliza kero, mimi nikanyosha kidole nikamwambia Mheshimiwa Rais, hospitali yako ile imekwisha, wateule wako wamesimamia vizuri na wewe unajua, lakini kwa niaba ya wananchi tunakupa hongera kwa kuwa mkweli wa maneno na vitendo. Lakini na zawadi ya kuku. Zawadi ile mimi nilimpa Magufuli kwa mambo haya matatu. Kwanza, aliwapa msamaha watu wa kunyongwa 64. Pili, alimaliza kero za mabarabara jijini Dar es Salaam katika awamu yake. Alitekeleza ahadi zote alizoziahidi kwa Watanzania. Sasa ukweli wake ndio ulionifanya nimpe zawadi ya kuku, tena kwa kumpelekea mama yake, kwa sababu kuna baadhi ya mambo binadamu unalisi kwa baba au kwa mama. Unapotenda mazuri anasifiwa kwanza Mungu, alafu mama au baba.
Nasikitika sana kuto kwenda kumzika Magufuli. Laiti ningekuwa na fedha na gari yangu na mafuta yangu, saizi mimi niko Chato. Angalau mama yake mzazi aliyemlea Magufuli na sisi tuliopata manufaa, nimpe pole yangu, pamoja na kwamba maskini.
Ulipewa 100,000 hivi eh?
Alinipa 100,000 cash, na 100,000 ile faida na matumizi yake Magufuli ataikuta anakokwenda. 100,000 alionipa mie Magufuli ile matumizi ya fedha ile, hapa nilipo namwambia, ewe Mungu uliumba mbingu na ardhi, mpe Magufuli kama alivyonipa mimi. Mpe Magufuli Mungu utakachoona wewe kinafaa kumpa.
Amina.
Mpe Magufuli mapenzi kama aliyotupa sisi.
Amina.
Mungu niwezeshe niweze kumzika Magufuli kwa amani, kwa salama, kwa upando, kwa heshima, kwa sababu alitamka neno kwamba Mzee Kimbwembwe, wewe baba yangu, rais wa nchi kunitamkia mimi baba. Hapa nilipo nimelazimika kuja kumzika mwanangu.
Wengine lilileta utata lile pale, wewe baba yangu.
Lilileta utata kwa mtu ambaye hana akili ya kufikiri sana. Mimi mtoto wangu akaenda kwa mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi anaanza kumwambia mume wangu mwache hapa hapa. Mila na desturi za Kiafrika. Baba maana yake ni heshima. Magufuli kuniheshimu vibaya? Kwa mfano kama Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu rais, sinatakiwa niheshimu. Na mimi sinatakiwa nimheshimu, sinatakiwa nimpende. Kwa hiyo kesho nikimpa zawadi Mama Samia iwe ubaya?
Si ubaya.
Kwa hiyo nasikitika sana.
Kijijini una nguvu gani? Ni kiongozi ama nini? Maana ulikuwa unasimama mbele za watu hivyo na kushawishi namna hiyo.
Mimi ni mpambanaji wa maendeleo.
Ile haikuwa move kupangwa hivi, yapo matukio ambayo watu kama walihoji hivi mengineyo. Mbona kama unacheka hivi ama ni kusikitika hiyo?
Moyo, mapigo ya moyo yanapanda sana. Mimi ni mtu wa kawaida, isipokuwa ni mtu ambaye nimejaliwa kuifahamu sana siasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu toka Nyerere nimemuona, Mwinyi nimemuona, Mkapa nimemuona, Kikwete nimemuona, Magufuli ndio mimi mwenyewe nimepiga kampeni 2015 mpaka 2020. Kwa hiyo ni uelewa mpana ambao wananchi wanauona kwangu na matendo yangu yalivyonyooka. Kwanza kabisa, awali ya yote, nina uhakika kwamba Samia Suluhu Hassan ataweza kuiongoza Tanzania kwa sababu ametoka chuoni jana, kwa sababu Magufuli ni chuo cha administration. Magufuli ni chuo cha uongozi. Kwa hiyo Majaliwa yuko vizuri kwa darasa alilochukua kwa Magufuli. Samia Suluhu Hassan yuko vizuri kwa darasa alilochukua kwa Magufuli. Palamagamba Kabudi yuko vizuri, mpaka mkuu wetu wa mkoa wa Lindi na viongozi wengine wengi wamejifunza. Watanzania sasa ni waelewa. Zangu za simu nitakupa, sinitafute mtu kwa tochi.
Na pole sana. Ndio. Taja namba hapa watu waone, wasikie.
0787 70 60 14. Nina mambo mengi sana, lakini hapa muda mchache.
Umetoka saa ngapi Kilwa huko?
Saa 11 alfajiri ile swala swala, mimi nimepanda gari mpaka Ikwiriri, Ikwiriri nikashuka, nikapanda gari nyingine nikashuka, nikapanda Mashallah. Nimeshuka saa 6 hapo rangi tatu. Sijakula hapa nilipo, chai sijanywa, chakula mchana sijakula, mpaka nimuone Magufuli, nimwage Magufuli, nitakwenda kula nyumbani, maana humu ndani hoteli hamna.
Mungu akubariki.
Amin.